KTN News.
Kwingineko, askari mmoja anayedaiwa kuwaua kwa kuwapiga risasi wanawake wawili mjini Nakuru mwezi uliopita amekanusha madai ya kuua. Constable Nicholas Musyoka Musau alifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali kutoka kwa maafisa wa polisi. Musyoka anadaiwa kuwaua Ann Maina na Laura Khwasira akitumia bunduki aliyopewa kazini na majukumu rasmi. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Jumatano adhuhuri, Constable Nicholas Musyoka Musau wa kituo cha polisi cha Nakuru Central aliwasili katika mahakama ya Nakuru na pingu mikononi chini ya ulinzi mkali wa maafisa wenzake huku wakipiga binja. Musyoka alijifunika gubigubi kuficha uso wake, ila Jaji Samuel Mohochi akatoa maelekezo ya kujifunua na kubaki na barakoa.
There is any peculiar need for such attire before court.
Constable Musyoka alishtakiwa na mashtaka mawili ya mauaji ya Laura Kwasira aliyekuwa mmiliki wa klabu ya Lorita Liquor Store maarufu kama Nax Vegas pamoja na mfanyikazi wake Ann Maina usiku wa Disemba 13 mwaka uliopita. Askari huyu alikanusha mashtaka hayo mawili.
On the night of 12th and 13th day of December 2023 at Lorita Pub, Nax Vegas Club within Nakuru West Sub-County, you murdered Ann Maina. Is that true? Second count, on the night of the 12th and 13th of December 2023 at Lorita Pub, murdered Laura Waswira. Is that true?
Wakili wa mshukiwa David Mung'eri alitaka mteja wake kuachiliwa kwa dhamana akidai kuwa alikuwa amezuiliwa kwa zaidi ya wiki 4. Ombi hili lilipingwa vikali na kiongozi wa mashtaka akisema kuwa iwapo askari huyu atawachiliwa atahitilafiana na mashahidi na pia angeweza kutoweka.
Being on disciplinary, he may also be a flight risk. It's not a flight risk to this court, and we might lose him if he's given bond.
Pia upande wa mashtaka ulidokeza kuwa unanuia kumshtaki Musyoka na mashtaka ya kuwaumiza vibaya watu wengine wawili kwa kuwapiga risasi, mashtaka ambayo bado yanachunguzwa. Hata hivyo, Jaji Mohochi alisema kuwa upande wa mashtaka haukutoa sababu tosha za kuzuia mahakama hiyo kumwachilia mshtakiwa kwa dhamana.
In the upshot, this court finds this application for bail to be of merit, so the same is allowed upon the following terms and conditions. One is a pre-bail report be prepared and filed within the next 7 days from today. Two, the accused shall be held in police custody to await the setting of bail bond terms.
Kesi hiyo itatajwa tena Jumatano ya wiki ijayo. Ken Gashuhi, KTN News.
Shule ya wasichana ya Kipsigis imefanya ibada ya shukrani kwa